Yeah, hivi mara yako ya mwisho kusikia Ruby yupo kwenye beef ilikuwa mwaka gani au mwezi gani? Utashare na mimi baadaye kwenye comment yako baada ya mazungumzo. Sasa kupitia Instagram page ya Ruby ameposti picha ya Mange Kimambi na akaambatanisha na maneno ambayo yanasomeka kama hivi. Amesema kwamba mnaonaje tutambulishe app nyingine ya kumsaidia dada yenu kazi Mange Kimambi, maana naona kama tunamuonea sana mpaka stories zinakuwa shagarabagara. Sijasema tumsaidie kufua vitu fulani hivi na Ibra, nishamwekea oda mwanangu hapo. Ameendelea kwa kusema kwamba app yetu itagusa haswa kwenye upande wa kuwa positive kwa nafsi, imani juu ya maisha, na itakuwa ikitoa shuhuda mbalimbali kama watu waliokata tamaa na wakasimama tena. Watu na mazingira positive kwa ajili ya kujenga vizazi bora na vyenye afya ya akili katika taifa, familia na kadhalika. Amemalizia kusema kwamba app ambayo itakufanya kila unapoingia ujione kama wewe ni bora sana na wa thamani duniani na ujione kuwa hujawahi kuharibikiwa wala kupoteza. App ambayo itakufanya utamani kufanya yale mambo bora uliokuwa ukiona kuwa huwezi au hujui njia gani ufanye ili upite katika kufanikisha ndoto zako, like what to do na kwa wakati gani na wapi, ili uwe mfano bora kwa wengine. Sasa nadhani hii hapa itaenda kuwa bifu moja kubwa sana baada ya Mange Kimambi kupita kwenye Instagram page ya Ruby, na naona page nyingi za udaku zimeanza kushare post ya Ruby, so nadhani Mange itamfikia muda wowote. Kwa hiyo wewe kama pia ni mtu fulani wa kufuatilia mambo ya beef beef za chini chini na beef kubwa kutoka kwa madada zetu, basi kaa karibu na sisi hapa hapa ni Abby1 Media on Instagram, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ni Abby1 Media ili uendelee kupata hot stories zote kutoka town na nje ya town pia, ambaye nakusogezea habari especially kutoka Instagram na yetu Petit Updates. Unaweza kucheck na mimi pia on Instagram. Thank you and bye bye.